Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Ukizungumzia moja ya couple ambazo zilikuwa zinapendwa sana na watu and of course watu wengi walikuwa wanazitabiria kwamba zingeweza kufika mbali zaidi ni couple ya KP pamoja na Zebuu. Of course tunafahamu mapenzi yao yalikuwa ni ya moto sana, na mpaka sasa hivi ukiangalia kinamna fulani hivi unaweza kupata wasiwasi wa kwamba hivi ni hawa hawa kweli KP na Zebuu ambao watu wengi walikuwa wanaamini kwamba pengine penzi lao lingefika mbali zaidi. Sasa kuna moja ya kitu ambacho nadhani hamkielewi kuhusiana na mgogoro ambao unaendelea kati ya KP na Zebuu kiasi kwamba kuna wakati inafika ni kama vile mpaka inafika time wanataka kuachana. Sasa sababu ni nini? Ngoja mimi nikusanue hapa. Ni sababu ndogo sana ambayo sijui kwa nini KP anashindwa kuelewa, lakini all in all wewe utaniachia comment yako hapo useme kwamba kwa jinsi unavyoona hii sababu kwa upande wa KP inaweza ikawa na mashiko au vipi. Lakini kabla sijakwambia hayo yote, pengine kama ni mmoja tu ambao unakubali sana hii couple, jinsi ambavyo walikuwa wanapendana, ulikuwa unapenda sana vile ambavyo walikuwa wanapendana na wanaendana, na wakati wako sasa hivi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mimi nataka kushare na wewe hapa kuhusiana na sababu gani hasa ambayo imepelekea KP ni kama vile anataka haya mapenzi yaweze kuisha. Na kama ambavyo tunafahamu ni kwamba wamekuwa wakipendana sana na mara kadhaa tumekuwa tukiona clip zao, wamekuwa wakiposti wakionekana kwamba ni watu fulani ambao wako in love, mapenzi yao yako moto kinoma noma, lakini kuna kitu nyuma ya pazia. Kama ambavyo tunafahamu kuna interview kadhaa ambazo KP na Zebuu waliwahi kuzifanya na ikajulikana kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea. Sasa kwenye interview yaliongelewa machache, lakini sababu kubwa ya ugomvi ndio kitu ambacho watu wengi ni kama vile hawakijui, kwa sababu hata kwenye interview pia wamekuwa wakizungusha sana. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kufahamu kwamba ni nini ambacho kimekuwa chanzo cha ugomvi wa KP na Zebuu ni swala moja tu kwamba kama ambavyo tunafahamu Zebuu ana mimba. Sasa ile mimba ndiyo chanzo cha haya yote ambayo yanaendelea. Kulikuwa kuna ukaribu fulani hivi kati ya Zebuu pamoja na jamaa ambaye alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano kabla hajawa na KP, ambaye namna moja ama namna nyingine huyo jamaa alikuwaga ni mshikaji wake na KP kama ambavyo KP aliwahi kusema. Sasa inaonekana kuna ukaribu fulani hivi ambao Zebuu ni kama vile ameutengeneza kati yake yeye pamoja na huyo jamaa ambaye ndio alikuwaga ni kama vile ex wake, tunaweza tukasema hivyo. Sasa baada ya ukaribu huo na ndio kipindi ambacho Zebuu amekuja kupata mimba. Sasa KP ni kama vile amekuwa na wasiwasi wa kwamba ile mimba sio ya kwake, yani Zebuu amebeba mimba ya yule jamaa kutokana na kwamba anasema alishawahi kumkataza sana kuhusiana na ukaribu wa Zebuu pamoja na huyo jamaa, lakini Zebuu alionekana kama ni mtu fulani hivi ambaye anasema huo wanawasiliana kawaida sana. Hiki ndicho kitu ambacho kimepelekea ugomvi ni mkubwa sana. Sema tu ni vile watu wengi wamekuwa hawajui kwa sababu hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kuna wakati KP anaamua kabisa kwamba mimi kiukweli naweza nika move on, lakini akifikiria kuhusiana na uwepo wa yule mtoto wao, nadhani ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi kimemweka pale KP. Lakini furaha unayoiona mtandaoni kuhusiana na KP na Zebuu ni furaha ya kufoji tu, ili mwisho wa siku kuzima mambo yasionekane kwamba yameenda viral na watu wakaweza kuyasikia. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hiki? Unadhani KP yuko sahihi kwa hii sababu ambayo yeye ana claim kwamba huenda hii mimba sio ya kwake na ndio maana anamfanyia hivyo Zebuu? Au wewe una lipi la kusema? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video. Lakini kabla huja comment, ninachokuomba tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, alafu kwenye comment section tiririka, na mwisho kabisa share video iweze kuwafikia watu wengi zaidi na wapate kutoa comment yao kutokana na hiki ambacho unaweza kuwa mkitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official. Mpaka next time, bye bye.